Kile kitu ndo ukishike.
Yaani kumbe ukipewa hicho kitu kuna namna unatakiwa uende ukakishike.
Ehe.
Yaani utaratibu wake huwa unakishika hapo unafanyaje?
Yaani kile kitu kipo, kwa mfano umekiweka sehemu, ina maana kwamba si unaenda kuangalia, maana kile kitu kinavuta pesa, ni kinaleta pesa.
Okay, kama chuma ule.
Unani ehe, kama chuma ulete kinaleta pesa. Kwa hiyo ukienda pale kushika zile pesa,
Yaani kile pesa zinavutwa na kile kitu, kwa pesa zinakaa juu ya zile kitu.
ehe, kwa hiyo kile kitu lazima kwanza ukisogeze pembeni ndo angalie pesa, maana si anakupa na kitu fulani kama sanduku fulani hivi. Kwa hiyo ukienda pale unasogeza kile kitu, unaangalia kwamba kimeingiza shilingi ngapi. Umeona?
Mko akakupa sharti kwamba kabla hujakishika kwenda kutoa hizo pesa usiwe umefanya mapenzi na mwanamke.
Eh, yani kama ni kufanya mapenzi na mwanamke unafanya, lakini usikiguse ukiwa hujaoga maji.
Ukiwa
Umeona?
Lazima uoge kwanza.
Lazima uoge kwanza.
Na kuna utaratibu wa kuoga ama unaoga tu kawaida?
Ah, kuoga tu unaoga tu kawaida ile nini, kusafisha mwili tu fresh nini ile, kutoa ile nani nani tu pale, ndo unaenda sasa kunaniliu, ndo unaenda kushika kile kitu sasa.
Hiyo sharti la kwanza.
Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili akanambia usimchukie mtu aina yoyote ile, hata kama mtu ana shida, amekuja kwako saa 7 ya usiku, saa ngapi, ana shida, msikilize. Umeona?
Yaani wewe usiwe mkaidi, usiwe mjeuri.
Yani usiwe mkaidi, yani uishi vizuri na watu nini. Kaambia mzee, hilo mbona tu ni nani dogo tu, hata sasa hivi mimi mwenyewe watu mimi mbona naishi nao fresh.
Naishi nao vizuri tu.
Eh, sasa kwa swala kama hilo mimi mwenyewe si ndio ninavyotaka kabisa.
Ili watu hata kama nikiwa nawasaidia si ndio watu wanione sina tatizo.
Sasa kaambia sawa mzee, mimi nimekuelewa. Sharti la pili hilo. Umeona? Akanambia na kila Ijumaa utachoma udi mmoja, mti mmoja ule wa udi wanaita udi maka ule, si kama unaupata ni mnene mnene hivi, kwamba ule unauchoma pale afu unaondoka zako.
Wa udi. Au unachoma katika ile dude.
Unachoma pale una dude liko hapa, unachoma hapa pembeni, kwamba eti kile ndio chakula cha ule jamaa pale.
Akoli ile ni kama shetani.
Yani ile ni kama shetani, na maana kwamba ile usiku linageuka nyoka, nyoka si nyoka, linageuka shetani, ila mwenyewe wewe mwenyewe ulioni.
Uone.
Hata mtu akisema aje akuloge kile kitu anakiona kile, ataanza kwanza kupiga makelele. Wewe utashangaa mtu anapiga makelele, huyu mtu vipi huyu?
Watu wanakuogopa mtaani.
Eh, na watu wanakuogopa mtaani, maana kile kitu unaweza ukakiweka mfukoni afu ukatembea nacho. Eh, ni kidogo, sio kikubwa sana, unaweza ukaweka mfukoni mwenyewe ukatembea zako.
Ni kidogo tu kumbe.
Sasa mtu akisema ngoja nimjaribu huyu jamaa kumnaniliu, anaona ni bonge la joka.
Kumloga. Aha.
Yaani haoni mtu, anaona ni bonge la joka. Utashangaa mtu anapiga mayowe. Hey, hey, hey.
Mambo ya mzee Ayubu haya.
Eh, mambo ya mzee Ayubu hayo. Umeona? Sharti la pili, mtu akija sharti la ngapi? La tatu, mtu akija kukukopa pesa usimkatalie, mkopeshe.
La tatu. Kopeshe.
Yaani hata akitaka milioni mpe, na usimdai mpaka arudishe mwenyewe.
Mpaka arudishe mwenyewe.
Yaani usisubutu kwenda kumdai sijui ah, hapana hela yangu mimi sijui nini.
Gela langu ugomvi.
Hapana. Yaani ile pesa akupe asikupe, kwanza asipokupa ndo vizuri,
Tarudi mara 10 yake.
yaani itarudi mara 10 yake, afu zile riziki zake zile zinakuja kwako. Kwa mfano riziki zake sasa zile za kupata pesa nini zinarudi kwako wewe.
Okay, kama hela alitakiwa apate yeye inakuja kwako.
Inakuja kwako. Kama kuna mpango sijui nini apate yeye, unakuja kwako. Kwa mwenyewe utashangaa tu mipango pango inani inanyoka tu, yani ngoma inaenda.
Inanyoka tu mambo yanaenda.
Wa mwangu huwezi amini. Mi kweli nikanani fresh, nikasikiza yale masharti yake, kageuka zangu.
Alikwambia labda hilo dude unaenda kutazama pesa kila baada ya muda gani, labda unakutalisha tena pesa?
Kila siku, kila siku
Ah, kila siku. Muda gani, labda usiku au mchana au asubuhi?
saa 4 nne tu.
Asubuhi.
Usiku.
Ah, kila siku saa 4 usiku unaenda kukagua.
Unaenda kukagua.
Na inatema kiasi gani labda alikopo inatoa?
Ah, ile ngoma mwanangu inatoa pesa.
Kwa siku inaweza kaleta shilingi ngapi?
Inaweza ikaleta hata mia na, yani 150,000 kila siku.
Kila siku. Na iko mambo ndio kianzio.
Yani ndo kianzio,
Na
150,000
kila siku.
kila siku. Na kwa mfano siku ukienda kwenye masokosoko huko mamirada haya nini haya, ukitembea tembea kule siku na mambo ya pesa pesa pale, Kwa mfano ukimwambia mtu bana, oya shika hii nichenchie, ngoma inakuja kwako. Kama mtu umempa 10,000 afu ile 10,000 tena inakuja kwako. Kwa hiyo ukimpa mtu 10,000 ile inazaa inakuwa 20,000. Kwamba kuchenchia 10,000
Hapo jiwe lakini lipo nyumbani, lakini bado wewe hela zako bado zile bado zina moto vile.
Unalo mfukoni hapo, unaweza ukatembea nalo mfukoni.
Ah, unaweza kutembea. Ah.
Sasa ukiweka pale ile ngoma ina yani inakuwa
Kwa hiyo unaweza ukatembea nalo ukaliweka ndani, lakini pesa unapata.
Lakini pesa unapata ndani kule zinaingia fresh tu, maana ile si yani tuseme ile kwa ufupi yani ni jini.
Jini la pesa
Jini la pesa
linavuta pesa,
linavuta pesa. Mimi mwenyewe nilikuwa siamini, lakini sasa nikaamini mambo yani pesa mimi mwenyewe huwezi amini yani ndugu yangu. Yani huwezi amini hadi dakika hii. Mimi watu wote walikuwa wananijua vizuri. Kijana mdogo mwenye pesa, miaka 25 tajiri, na akasota sana.
mwenye pesa nyingi, miaka 25, tajiri na hajasoma darasa la saba,
Darasa la saba tulikuwa tunamuona anachota maji huko anauza mtaani. Sasa hivi jamaa ndo hivi, alikuwa anakata makuni mapolini huko anauza. Sasa hivi ndo hivyo. Ila mwanangu pale mimi yani nimefanikiwa tu kabisa. Umeona sasa?
Lakini sharti ukawa umeambiwa lazima baada ya muda urudi,
Baada ya muda lazima nirudi.
urudi kwa mzee sasa, na alikutoza pesa,
Nirudi kwa mzee. Umeona? Mimi yule mzee kwa sababu nilienda na maisha magumu. Yaani nimekwama, sina hata mia, yani ile mia mbovu. Yule mshikaji wangu unaoenda naye ndo kanisaidia. Sasa sijui mwenyewe pale alivyoongea, sijui ameongea nini. Sijaelewa. Ila mimi sijatozwa kama amenidhamini, mimi sijatozwa pesa yoyote ile.
yaani kama amekuzami. Kwa mzee hakukudai pesa, ila amekwambia baada ya muda gani urudi.
Hajanidai pesa yoyote. Aliniambia baada ya muda ukiona maisha yako yanaenda fresh, wewe njoo. Hajaniwekea muda kwamba baada ya miezi miwili au mwezi mmoja.
Ukishaona tu mambo yamenyoka.
Ukishaona mambo yamenyoka, wewe njoo.
Sasa hii mambo yalinyoka baada ya muda gani? Au baada ya kurudi tu siku ya kwanza uliona pesa?
Baada ya kurudi siku ya kwanza sijaona pesa.
Ulikaa muda gani ukaanza kuona pesa?
Nimekaa kama wiki hivi.
Sasa ukaona mbona kama huu uongo.
Yaani kwanza
Nataka unielezee siku ya kwanza ulirudi nyumbani na kukabidhiwa.
hapo ndo umekuja kwenye point. Yaani siku ya kwanza kuingia pale, kwanza nikasema mama ngoja nisimwambie kwamba mimi nimeenda kwa mganga hivi na hivi, nitakuwa nimeharibu. Ngoja nisimwambie, iwe ni siri yangu na yule jamaa wangu. Umeona? Nilichofanya pale, mama na ndugu zake. Sasa nataka kuzugisha ile issue ili mama asijue sasa kwamba mtoto wangu vipi huyu. Kaambia mama, kwani si uende kwa mjomba pale ukamwambia hata akupe hata shilingi 50,000 tu mama, mimi nianze kufanya biashara hata ya kuuza mitumba, nifungue hata nianze kuuzauza hata visamaki nini nyanya hizi, ili nimzugishe tu mama ili asielewe.
Yaani ionekane kama kuna mtaji umepata, watu wasione tu hela.
Kama kuna mtaji ili watu wasione tu hela kwamba hizi hela zimekuja tu, kila mtu atajua wewe umefanya hiki. Hata mama mwenyewe nitamshangaza. Mama akasema sawa mwanangu, ila kwa sababu sijui mimi sasa hivi mikosi mingi, ngoja nikajaribu. Nikamwambia mama sawa. Mama bana akaenda kwa mjomba. Bana kaka, mimi nimekuja. Kama nimekuja, sisi mambo yetu sasa hivi maisha yamekuwa magumu. Naomba unisaidie shilingi 50,000 tu. Nikampe mwanangu afanye biashara tu, yani ajaribu kufanya biashara. Sijui kama atafanikiwa, lakini tu yeye mwenyewe saa ajaribu, maana ameniambia kitu kama hicho na mwanangu kahangaika sana kweli. Kwa hiyo tujaribu na hii njia kama tutatoka. Mjomba bana naye hajasita, akasema sawa. Pesa hii hapa nakupa 50,000. Mama akaja nayo akaniambia mwanangu 50,000 hii hapa. Akasema sawa mama.
Wakati huo mizigo yako ushaiseti ndani kwako, nyumbani kwako,
Mizigo yangu ninayo chumbani kwangu hajui. Akasema mama sawa. Sasa mimi nikaanza kufungua kijigenge mtaani pale. Akawa nauzauza nyanya, visamaki hivi, nini, vitunguu tunguu, yani vitu tu vya zuga tu, vidogo vidogo tu hivi.
vidogo vidogo. Hiyo umejiongeza mwenyewe kijana,
Ile nimejiongeza mwenyewe. Umeona bana? Sasa kaanza ile kila siku naenda nachungulia mzigo unaingia.
lakini kwa kila siku unaenda unachungulia pale, vipi
Kila siku naenda nachungulia mzigo umeingia. Umeona? Sasa ikafika stage sitaki mama ajue sasa. Nikamzunguka tena. Nikamwambia mama, mimi sasa hivi nimepata faida kwenye kijigenge hiki. Unaonaje tufungue duka? Akanambia mwanangu, sasa wewe tena hapo ni swali la kuniuliza mwanangu. Unaona hali yetu tena unaniambia mambo kama hayo. Nikamwambia sawa. Hela zimeingia kule sasa, yani ninazo kama milioni 5 hivi, huwezi amini.
ndani ya muda gani, kama mwezi au
Ndani kama mwezi ninazo kama milioni 5 hivi.
Huwezi amini. Kaambia mama, mimi bana ngoja tufungue duka hapa.
Yaani mpaka wewe mwenyewe uamini sasa hizi hela zote kwangu.
Mimi mwenyewe kasi amini.
Hujawahi kushika pesa ndefu hivi.
Yani sijawahi hata kushika yani hata 200,000, yani sijawahi hata laki sijawahi.
Yaani hiyo ya kwako yote yote.
Mimi napata tu 5,000 hii na ni ya chakula nyumbani, sio elfu ngapi ni ya chakula nyumbani. Sasa leo na mwanangu nakuta hela kweli zimekaa fresh pale zimenyoka.
10 10 mpya.
10,000 10,000 mzee, mpya.
Yaani kama imetoka benki.
Kama imetoka benki. Haijachanika wala ni wala haijatoboka, yani kama imetoka benki. Kaambia huyu mama ngoja nimzuge huyu. Kaambia ngoja tufungue duka maana kijigenge sasa hivi naona faida imekuwa na nini. Niliweka hela kwenye kibubu. Sasa kibubu nimekivunja. Nimekikuta na milioni 1. Duka la milioni 1 mama si kubwa? Kanambia ni kubwa. Hapo sasa ni tumekaa kama miezi mingapi hivi? Kama miezi 6 hivi. Kaambia duka mama, duka la milioni 1 si kubwa? Kaambia kubwa. Kaambia sawa. Kaenda kuchukua mzigo pale wa kama milioni 1 ili mtu asielewe, maana hata watu wanatakiwa yani wasielewe kwamba huyu jamaa vipi lazima ujiongeze wewe mwenyewe.
Tumia akili kidogo. Mbona ghafla? Na mbona maendeleo hivyo ya wiki mbili tatu?
Wiki mbili tatu tayari mtu hivi. Kaenda pale nikachukua mzigo kama wa milioni 1 hivi. Nikaja pale nikauweka pale gengeni. Sasa nikawa nauza duka, yani duka genge yani tuseme.
Na hivyo vitu vya gengeni dukani
Vitu vya gengeni na dukani vyote vipo pale.
patikana.
Maana vile vitu nataka nsiviache ili watu waseme jamaa kaanza na genge huyu. Pale mimi nikatulia zangu ile duka, oh nini, mara nikaenda kuongeza tena mzigo wa milioni 2. Nikapanda, duka linazidi kuwa kubwa.
Duka linazidi kuwa
Nikapanda hadi
kumbe hawajui wewe haufaidiki kwa biashara wala nini.
sifaidi kwa biashara wala nini, ile ni zuga tu yani nimewekea zuga tu pale. Mara nachukua nani hizi kenta nashusha pale.
Mizigo ya kutosha.
Mizigo ya kutosha kenta nashusha pale. Watu hawaamini.
Unapata sasa faida mara mbili kwenye biashara na kwenye uchawi.
Kwenye biashara na kwenye uchawi. Kwa hiyo pale yani hela ikawa ni nje nje tu. Watu nikaanza kuwanunulia mikataba, mapikipiki haya nanunua tu mikataba.
Unawapa vijana.
Nawapa vijana mtaani. Wananijua tu mtaani hapo.
Bado kwa mzee Ayubu kurudi wakati wote.
Kwa mzee Ayubu hapo sijarudi.
Unakata sasa mwaka.
Unakata kama mwaka na miezi. Kwa mzee Ayubu sijarudi na maisha yangu yani yakawa sasa ni fresh kabisa yani. Unajua ni fresh kabisa.
Maisha safi.
Ni maisha safi, nakula ninachotaka na naenda ninapotaka mimi. Hadi South huku si tumetoboa.
Yaani tajiri.
Mimi sina pesa. Dubai huku nilikuwa naenda kuchukua mizigo ya nguo, maana nikafungua hadi maduka ya nguo. Dubai kote tumefika kule. Kuna mama mmoja yupo nani Dar es Salaam huku ndo ameniunganisha, nikawa naenda naye nani Dubai kule tunachukua mizigo ya nguo.
Kwenda kuchukua mizigo ya
Unaona sasa Kariakoo humo naingia nachukuaga mizigo, kama nikiona kule Dubai haina umuhimu wa kwenda, naenda kuchukua. Umeona? Yaani sasa mambo yangu yakawa sasa ni makubwa, yani ni mtu mzito sasa. Mapikipiki nikanunua kigari changu cha kutembelea hiki. Nimeanza na kigari cha milioni 20 ndugu yangu.
Maisha yalinyoka.
Maisha yalinyoka.
Lakini yote hayo unafanya hapo ukiwa hata bado hujaoa na huna mtoto na haujarudi bado kwa mzee Ayubu.
Hapo sijarudi kwa mzee Ayubu na bado sijaoa. Ila nikawa sana matarajio ya kuoa sasa. Nikasema kama mali kama ndo hivi sasa mwanamke atakuwa anifanyaje? Anisumbui sasa.
Na hapo pesa ipo tena, videmu demu havikai mbali na chumba nini.
Na hapo pesa ipo. Sasa nikaona hapa ngoja mimi nifanyeje? Mimi nioe kabisa. Nikakaa kama miezi 6 hivi. Nikasema mimi ngoja nivute jiko. Nikaoa.
Bonge la harusi la tajiri.
Bonge la harusi, yani oya hiyo harusi yani nani tulifanyia huku nani huku hapa ukumbi hapa nani Makuti hapa ndo tulifanyia hiyo harusi hapo hivi. Umeona sasa? Sasa nilipooa nikatulia, bado tu maisha yangu fresh yani kila nikienda kuchungulia mzigo natema tu.
Kila ukienda kuchungulia kule mzigo unatema, unaendelea kuchoma udi kule ndio
Mimi nachoma udi pale. Yule yule sina kazi yote ya kufanya.
Huna kazi yote ya kufanya.
Yule yule mke wangu tena nikienda kufanya naye tendo la ndoa siendi kushika pale bila kuoga maji. Maana nimeambiwa kale.
Lakini mke wako akawa hajui hiyo siri bado akawa.
Mke wangu siri haijui. Yaani hajajua siri kabisa, yani wala haijui.
Ina maana sasa uliweka chumba tofauti na unacholala na mke wako.
Nimeweka na chumba hicho hicho, lakini nilimwambia kwamba hiki kitu hapa sitaki kiguswe. Umeona? Maana nimekijengea na ni fulani hivi yani nimepiga mbao afu nikakijengea afu nikaani kama kabati hivi. Sasa mimi mwenyewe nikawa nafunga sasa bali makomba ni siri yangu mwenyewe nafungua nafanya hivi, mke wangu hajui. Na sitaki ajue kabisa. Kwa sababu bwana siri yako unatakiwa ujue wewe mwenyewe.
Siri ya watu wawili haifai.
So watu wawili itakuwa ngumu ndugu yangu. Umeona?
Na rafiki yako ukawa unawasiliana naye vizuri, unamwambia bwana mambo huko vizuri huko bwana, unamshukuru.
Si ndo kaniuzia hicho kigari cha milioni 20.
Ah.
Kaniambia oya mwanangu we, kuna gari hapa mimi nimetembea nayo mwenyewe nimeichoka mwanangu, njoo na wewe nani Kidogo nani angalau mimi sasa nikaona kweli nitatembea na pikipiki hadi lini? Bwana nikachukua miguu minne tu. Sasa mimi nina hela tena afu nitembea na pikipiki.
Pande tabu.
Mambo gani haya? Kana zangu nikachukua ile ndinga mwanangu. Maisha yakawa fresh, nikaanza kujenga nyumba, mamangu mwenyewe akawa nani. Yaani hamna mtu anayeelewa kwamba sisi nimefanyaje.
Watoto wanajua ni genge, sababu ni genge.
Watu wote wanajua yani chanzo ni genge. Unaona sasa?